Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kwenye moja na mbili. Zuchu Zuhura Kopa kwenye moja na mbili. Hapa bwana, Zuchu sijui alikuwa anaelekea wapi bwana, akiwa na bodyguard wake. Mambo ni safi, mambo safi, mambo shwari. Watu wanaulizana sana kwamba bwana Zuchu yuko wapi? Mbona amekaa kimya sana muda mrefu, chi ngoma chi nini. Lakini pia jana niweza kukuletea video za Zuchu, design kama fulani alikuwa location, Ya, alikuwa location ana shoot. Kwa maana yake yupo kimya, lakini nadhani ni target. So unajua tena watu ndo hivyo wako wanafukuzia labda watoe nyimbo siku ya Valentine Day, tarehe 14 mwezi huu Februari, unajua zile. Kwa hiyo mambo ni mengi by the way. Kuna watu ambao wanasubiria target kama hizo, kuna wengine ambao wanasubiria kuna tarehe zao ambazo wameshazipanga wenyewe, kwamba bwana, mimi tarehe fulani ndo nitakapobutua kitu changu. Tarehe fulani ndipo nitakapobutua kitu changu. Tarehe hizi wacha nikae kimya nisome kwanza, kwa sababu wametoa watu wengi by the way. Rayvanny katoa wimbo, kina Nandy na Alikiba wametoa wimbo, Diamond Platnumz katoa wimbo. Watu ni wengi by the way waliotoa wimbo, akina Harmonize wametoa wimbo. Kwa hiyo anawasikilizia kwanza upepo uende, mwisho wa siku aje atoe tena kwa upande wake. Yes, ateke soko. Unajua tena. Watu wanatoa nyimbo kwa target bwana, kwamba bwana nitakapotoa sasa hivi ushindani kama huu utakuwa umepungua na nini, so watu watafuatilia wimbo wangu nitapata mokoto. So unajua tena business, biashara. Utakapoona umepeleka labda sokoni kuna maembe mengi sana, inabidi uache kwanza mpaka jamani watu wauzaji wale wapungue pungue, then na wewe unapeleka ya kwako, yanapewa watu wanashadadia, unapata mokoto. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika biashara ya muziki. Utakapoona wasanii wote wametoa wimbo, wametoa nyimbo zao, basi wewe kaa kimya tu kwanza, wasikilizie, then baadaye ukishaona jamu imepungua, basi na wewe unaachia dude lako, watu wana concentrate kwalo. Najua zile. So inawezekana Zuchu ndo pia anafanya hivyo. Watu wanasema bwana, mwaka huu mpaka tuko mwezi wa pili, Zuchu hajawahi kuachia wimbo wowote bwana. So inabidi afanye mpango aweze kuachilia. Na yeye ndo hivyo, anaambia kwamba mashabiki zake wakae mkao wa kula, muda si mrefu wanapata wimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba akitoka Simba anayefuata ni Simba Jike, msanii namba 2 nchini. Kama unampenda Zuchu, basi mwambie chochote hapa na yeye atakisikia. Naona bwana. So hapa anasema akitoka Simba Diamond Platnumz anayefuata nchini ni Zuchu. Simba Jike. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba ni kweli hiki ambacho huyu amekizungumza, kwamba bwana akitoka eti Diamond Platnumz anayefuata ni Zuchu kwa ukubwa katika wasanii nchini. Huyu akaja anajiita Swarehe Halili, kuja na kusema kwamba tunakapenda sana Kazuchu, mi Zuchu I love you so much. Janet Bo, kwamba anaitwa Janet Abo amekuja na kuweka ma emoji ya makopa kama yote. Daho Masaya kuja kusema nakupenda sana Zuchu mwanangu. Mpenzi, kuwa na subira, utafuzu malengo yako. Kuwa na subira utafuzu malengo yako. Mariamu Swaumu akaja akasema Zuchu me love you I'm angel, akaweka emoji ya love na kuandika strong, akaweka emoji ya love na kuandika strong. So yeah, yao ni mashabiki ambao wanamtakia mema Zuchu. Mwingine pia akaja akasema hawa watu jamani, mimi nawapenda kweli kweli kupita maelezo. Akaja akasema kwamba wafunge ndoa jamani, sio kila siku ni hiyo hiyo tu. Anasema kwamba nitapika kombe la harusi, mimi nitapika kombe la harusi. Akaja akasema pia kwamba nasikia mkwe hamtaki Zuchu bwana. Sasa sijui ni kweli na itakuwaje kama kweli Zuchu hatakiwi. Yakaja akasema bora mfunge ndoa, Ramadhani inakaribia jamani, wala sio ajabu bosi kuoa mfanyakazi wake. Hamtakuwa wa kwanza, walianza mbili Abel na Tabu Ley, hakuna jipya tena.
Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mama mdogo Zuchu, I love you so much. Mama mdogo Zuchu, I love you, I love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu nakupenda sana. Zuchu nakupenda, nakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Allah wajalie ndoa yenye heri inshallah. Huyu akaja akasema kwamba amin. Mwingine pia akaja akasema kwamba vichaa wawili wakikutanaga hawa na nawapenda kweli. Anasema kwamba Kazuchu ni kazuri kweli kweli jamani, tuacheni tu uongo. Huyu akaja akasema jamani, mimi naomba ndoa tu kati yao jamani. Huyu akaja akasema jamani, tunataka harusi na watoto wa kike wawili, itakuwa poa zaidi. Manake hapa watu wengi naona wanawatakia sana ndoa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Yakaja akasema jamani, tunataka harusi kwa sababu kwamba anasemaje huyo, mashabiki zenu tunataka ndoa jamani. Yakaja akasema kwamba ndoa na katoto kamoja itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nawaombea amfike mbali, lakini pia mfunge ndoa sasa. Yakaja akasema kwamba kila laheri kwao. Yakaja akasema kwamba you are the best female artist, I love you Zuchu. Yakaja akasema ndoa jamani, mnapendezana sana walai, nitafurahi mkiwa pamoja. Yakaja akasema kwamba mimi naomba ndoa tu iwe haraka. Yakaja akasema nawapenda sana na mtaachana tu. Yakaja akasema kwamba kimenuka WCB. Kasa kwamba Zuchu bado mdogo hawezi kutulia na mtu mmoja. Yakaja akasema pia kwamba tunataka katoto kamoja please. Yakaja akasema anawapenda sana hawa watu. Mwingine pia akaja akasema anawapenda muwe wote mpaka mwisho. Muwe wote mpaka mwisho. Akaja akasema pia kwamba Zuchu is very, very beautiful. She is still young. Hizo sehemu zingine mnazozizungumzia kila wakati zitakuwa akianza kupata watoto. Unaona bwana watu manake sehemu ambazo wanazizungumzia nadhani ni kwenye matiti. Kwamba bwana matiti yake hayakui na nini.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.